Rahmani Rahim. Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata, ni mratibu mkuu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake Tanzania, na pia nafasi yangu katika taasisi ambayo inaandaa mashindano haya ni katibu mkuu wa taasisi hii ya UMAIF. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha umma katika swala zima la maadhimisho maalumu ya kutimiza miaka 10 toka kuasisiwa mashindano yetu haya mwaka 2013. Na tumekuja kwa lengo la kuhabarisha umma, lakini pia mashindano yetu mwaka huu katika kutimiza miaka 10 yatakuwa na matukio ambayo yataambatana na hayo ama hiyo miaka 10. Matukio ambayo yataambatana na maadhimisho haya maalumu ya miaka 10 ni swala zima la uchangiaji wa damu ambao tunakusudia kufanya tarehe 18 mwezi wa 6 siku ya Jumamosi Buguruni, msikiti wa Makukula ama Buguruni mtaa wa Kisiwani. Kwa hiyo maadhimisho yetu ya miaka 10 itaambatana matukio maalumu ikiwemo hilo swala zima la uchangiaji wa damu, kwa sababu tunasema sisi kauli mbiu yetu mama kabisa ni Qur'ani ni ukombozi wa mwanamke. Kwa hiyo tunaenda kumkomboa mwanamke kwa kumchangia damu ili kuweza kunusuru maisha yake, na hasa wa mama zetu ambao wanapata shida kubwa katika uzazi, kupoteza damu kubwa katika uzazi. Na tunaambiwa takwimu za Wizara ya Afya kwamba kila baada ya dakika 20 mwanamama anapoteza uhai kwa kukosa damu. Kwa hiyo tumesema kwamba sisi kwa sababu kauli mbiu ni Qur'ani ukombozi wa mwanamke, twende kumkomboa mwanamke kwa kumchangia damu. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa kabisa ambalo litaenda kusindikiza mashindano yetu ya miaka 10. Lakini pia tutakuwa na matukio ya usajili. Usajili utaanza tarehe 23 Jumatatu na kuishia tarehe 12 mwezi wa 6. Tarehe 23 mwezi wa 5 tutaanza usajili na tarehe 12 mwezi wa 6 2022 tutamaliza usajili. Baada ya hapo tutakuwa na michujo mitatu ambayo mchujo wa kwanza utaanza tarehe 19 mwezi wa 6. Ama kilele cha mashindano yetu ni tarehe 31 mwezi wa 7 2022 ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu. Ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1444 Hijiria. Kwa hiyo tutaenda kuadhimisha mashindano yetu katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale jijini Posta. Baada ya kuyasema hayo, shukrani lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.